Mtazamaji wa Mashishu TV, kwenye video ni baadhi ya msafara wa mashabiki wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club. Ni mashabiki hawa ambapo wakiwepo wakitoka ni pale mkoani Tabora mara baada ya kutoka kupata ushindi wao wa magoli 4-0 katika mechi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Na leo hapo ni msafara ambao unaongozwa na afisa habari wa klabu ya Simba ni Ahmed Ally kutoka Tabora kuifuata ardhi ya kule jijini Mwanza kwa ajili ya kwenda kuweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na mechi nyingine ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League ni tarehe 9 dhidi ya Azam FC. Ni mechi ya Mzizima Dabi. Ndivyo ambavyo mashabiki msafara huo ambao umeweza kutoka kule mkoani Tabora asubuhi ya leo na mpaka hivi sasa bado ndo kinachoendelea hivi sasa, wakiwepo safarini kuitafuta ardhi ya kule jijini Mwanza ambapo wanakwenda kuweka kambi wakijiandaa na mechi ya tarehe 9 dhidi ya Azam FC. Na inakumbuka kuwa Simba katika michezo yake yote ametoka kushinda, ikiwa mchezo wa mwisho kabla ya huo wa siku ya jana ushindi wa magoli 4-0 walitoka kucheza kule katika, walifunga safari hadi kule mkoani Kigoma walipokwenda kucheza na timu ya Mashujaa na kuweza kuwafunga goli 1-0, goli pekee likifungwa na Saido Ntiba Zonkeza. Lakini siku ya jana waliweza tena kuendeleza pale walipoishia, maana waliendelea na kuweza kufungua akaunti zao za mabao, kwa maana wakiendeleza pale walipoishia. Na mechi ya jana magoli yote 4 yaliweza kufungwa na wachezaji wao wote wapya. Washambuliaji ni Pa Omar ambaye huyu ni mchezaji mpya ambaye anaitwa Pa Omar, lakini pia yuko Fredi Funga Funga, lakini pia Jobu Pa Omar Jobu naye pia aliweza kufunga goli la kwanza. Fredi Funga Funga akaja akafunga Sadio Kanute, lakini pia na wachezaji wengine ambao waliweza kufunga ile akaunti ya mabao katika mechi ya hapo siku ya jana. Hivi ndivyo ambavyo nakuachia msikilize Ahmed Ally akiweza kuzungumza zaidi kinagaubaga msafara huo ama safari nzima kutoka Tabora hadi kule jijini Mwanza ambapo anatarajia kufika siku chache, kwa maana leo ndo wapo safarini. Lakini kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba bado kimeendelea kuweka kambi hapa Tabora kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi ya mwisho ya kujiweka sawa mwili kabla ya kuweza kufunga safari kuifuata timu ya Azam FC ambapo anakutana pale katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Mimi naitwa Official Moto Msanoaji kule Instagram, nenda napatikana kwa jina moja la Official Moto Msanoaji, lakini pia tufollow kule Instagram tunapatikana kwa jina moja la Mashishu underscore TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa wa ila liqa.
La Tabora limemalizika salama wa salmin, na sasa mnyama ananoa nanga Tabora moja kwa moja kuelekea mkoani Mwanza kwa ajili ya vita nyingine ya ligi kuu ya Tanzania NBC dhidi ya Azam FC. Ni Februari 9 katika dimba la CCM Kirumba, na hiyo ni Mzizima Dabi. Na asubuhi ya leo mashabiki wa Simba wanaondoka hapa Tabora kuelekea Mwanza kwa ajili ya mechi hiyo. Tayari magari yameshajipanga hapo kwa ajili ya safari ya kuelekea Mwanza. Wako Simba High Class safari kuelekea Mwanza, lakini wako vile vile Vuvuzela safari kuelekea Mwanza pamoja na kamati ya Roho Mbaya, na wengine tayari wameshafika Mwanza.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.